Na huduma ya taifa ya polisi imetoa makataa ya siku 30 kwa yeyote anayemiliki bunduki kinyume cha sheria kuisalimisha kwa polisi, la sivyo achukuliwe hatua kali za kisheria. Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome amesema polisi watakabiliana vilivyo na mtu yeyote atakayevuruga amani, huku akitoa wito wa utulivu miongoni mwa wakazi wa Nairobi kufuatia kudorora kwa usalama jijini.
Polisi Japheth Koome amesema serikali ya kaunti ya Nairobi itabuni halmashauri ya polisi ili kusaidia kukabiliana na visa vya utovu vya usalama vinavyoshuhudiwa kwa sasa katika kaunti ya Nairobi.
Mtu ambaye anafikiria atakimbia kwa gavana wakati anafukuzwa na polisi, is being pursued by police, atakimbia kwa gavana, tulete siasa kwa mambo ya polisi. Gavana ametuambia hapana, yule ni mkora, ahudumiwe kama mkora.
There are a lot of interventions you will see. We have cameras in the county. We have surveillance efforts that we are doing together. We have our enforcement officers in the county government who will work hand in hand with the police officers. And so we are telling our young people or those who might be involved in the recent spate of crime, please, for your own good, desist from it.
Akiongea baada ya kukutana na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja katika jumba la Jogoo jijini Nairobi, Koome alitoa tahadhari kwa wale wanaojihusisha na shughuli za uvunjaji sheria jijini Nairobi, akisema maafisa wa usalama watakabiliana nao ipasavyo.
Sasa kama unatembea na kisu, unatembea na bunduki, hapana. Bunduki si simu unatembea nayo, hiyo ni ya kudhuru mwingine. Kwa hivyo tutashughulikia vile inatakikana kisheria.
Nairobi is an important global hub. It's not just important for us in Nairobi, but the world over. This is the capital of our region, and there must be order.
Wakati huo huo, ametoa msamaha wa mwezi mmoja kwa yeyote anayemiliki bunduki kinyume cha sheria kusalimisha mara moja kabla ya kukabiliwa. Gavana Johnson Sakaja alisema kaunti hii itashirikiana kikamilifu na huduma ya taifa ya polisi ili kuhakikisha usalama unarejeshwa jijini Nairobi.
Indeed, security is a national function, but it is a shared responsibility. The county will do its part.
Tumepeana mwezi mmoja, na sisi tumesema yeyote ambaye anatisha wananchi, anaweka woga kwa wananchi, kutembea na visu, huyo tutamhudumia.
Wakazi wa jiji la Nairobi katika wiki za hivi majuzi wamekuwa wakisikitika kutokana na ongezeko la visa vya utovu wa usalama, huku visa vya watu kushambuliwa vikiripotiwa kwenye mitandao ya kijamii. Idara ya polisi ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi sasa wamewahakikishia wakazi wa Nairobi kwamba usalama wao utapewa kipaumbele, huku idara hiyo pamoja na serikali ya kaunti zikishirikiana. Yusuf Far nikiripotia Darubini, Nairobi.